Na jeshi la polisi Pangani, kwa kifupi na washukuru. Yaani mimi tumetembea wilaya zote, walichokifanya hapa ni operation ukamataji, lakini tumesqueeze wanafunzi wa shule ya msingi, tunaenda kutengeneza klabu. Hawa ni wazuiaji wasitumie dawa za kulevya, wanafunzi wote tunawatrain na tumewakabidhi kwa afande. Kule ni tiba. Yule bwana ni wa Pangani, ni among the client ambao wamepata benefit katika client wanne wameenda Bongo kunywa dawa ya methadone, na tuna client saba wameenda Bongo. Changamoto geographic ya kwenda Tanga kila siku kunywa dawa na kurudi. Kwa pendekezo mkuu kuelekea kwa Mheshimiwa Rais, Pangani ndio wanahitaji huduma ya methadone ifike hapa, kwa sababu kila siku wanaitengua dawa zaidi ya 5,000 kwa siku.
Hilo litakwenda kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi. Vipi hilo? Kwa nini hapa mna? Kwani hapa kuna kituo cha afya? Wewe tulia, ushamaliza.
Ili tulilichukua na kulipeleka mkoani, tukafanya mekanizmu kati ya mkoa na nini, na yeye mwenyewe ni shahidi. Wakati nina kuhudumia Muheza kama acting DC mlilitoa na tukakwambia ili lipo saizi yangu, na nilisema lipo mkononi mwangu, na alipokuja mheshimiwa RC tunalifanyia mikakati kwa kuhakikisha ndani ya mkoa tutatengeneza jinsi ya kuleta wanachotakiwa. Hawa ni kuwawezesha tu, wala sio
Si hizo dawa. Kama hizo, kwani wewe mnazinywa hospitali?
Yaani dawa ni kunywa hospitali ya Bombo tu mkoa referral.
Ndio maana
Muheza it is up to come.
ndio naulizaje?
Kwa hiyo tunahitaji kwa Pangani.
Hapo Muheza kuna kituo cha afya?
Hapa Pangani pana hospitali ya wilaya, ndio maana tumesema
Pangani. Pangani hakuna ipo. Sasa hiyo dawa kwani haiwezi kuwepo pale hospitali ukawa unaenda pale angalau hata tupunguze hiyo na hii? Au mimi ndo sijaelewa?
yaani kitu kilichojitokeza, anachokisema ni sahihi.
Na ninachokizungumzia mimi
Wao wanataka outreach. Sikiliza, kote mko sahihi, sehemu chache tu mnapotofautiana. Hao wanataka ile baada ya kuja outreach huduma ya mkoba, wao wenyewe wawe permanent hapa. Kwa hiyo sisi tulivyoipeleka kule na kujadili, tukasema tunatafuta wataalamu watao kuwepo kwenye eneo husika, na sisi tuna shortage ya wataalamu. Kwa hiyo ile ndio tukawaambia ndani ya mkoa inafanyiwa dawa nani kazi. Hata kama ile hotuba ambazo ukiziona halmashauri ya wilaya ya Pangani tuna asilimia 60 ya kutokuwa na watumishi, 60, 40 tu ndo tunao. Sasa lile tukasema tunalichukua ndani ya mkoa, tutawatafuta hao wataalamu wakiwa wamekuwa planted dawa sita tiba. Ndio maana nasema nikiwa na hudumu Muheza nilikuja na tunalifanyia kazi, na leo huyu huyu, kwa sababu huyu anazunguka mkoa mzima, leo huyu huyu amekuja kwenye wilaya yangu ambaye mimi sasa ndio DC. Kule nilikuwa namshikia dada yangu Halima Bulembo alipopata matatizo, nililipokea nikalifikisha kimkoa na linafanyiwa kazi, na leo analitoa, yupo kwenye himaya yangu. Ndio maana nasema hili wala halina haja ya huko sana sana, tuko kwenye taratibu ya kuhakikisha tunapata watumishi na hizo dawa zikiwepo, watumishi watakuwepo.
Na kingine mimi unajua niko mwazi sana community outreach na kutrain hao wataalamu, na tunapokwenda session inayopita wanakuja wizara ya afya, wanakuja wataalamu pamoja na DCA, mamlaka ya udhibiti, ndio wanaotupa hela, na sisi hatutaki ile hela tuitumie ovyo ovyo. Hao wataalamu mkitupatia, tutawatrain kwenye package ya Muheza, Mkinga na Tanga Jiji, ili wawe wote wamepata ile harm reduction package, tuweze kutuzuie watu wasitumie, wawe productive, wanafunzi wasitumie. Hawa watu wanaouzwa kukamatwa na polisi watatafuta sehemu zingine za kwenda kuuza dawa za kulevya. So kwa mapendekezo sisi tuko tayari kutrain na tunayo hiyo budget kwenye training ya hiyo community kupitia Wizara ya Afya na mamlaka. Tunayo pesa tumekabidhiwa, na ndio maana tuko hapa Pangani. We cannot just come without money. Kwa hiyo kwa eneo la wataalamu we can train them.
Ninachosema tuna scarcity ya wataalamu. Nikupe mfano, Chama cha Mapinduzi atakuwa shahidi, walifanya ziara ya kukagua shughuli
Labda mimi ndo sijaelewa. Hao wataalamu wenyewe ambao kuna deficit ya ambao kuna scarcity ni wataalamu.
si waganga, yani jumla watoa huduma za afya. Sisi tulikuwa na zahanati zilizojengwa zimekamilika tatu, tulishindwa kuzifungua kwa kuwa hamna. Ilipopita chama tawala yenye dola zake wakapiga, tumenyofoa sehemu ambayo waliokuwa wawili nini, ili ionekane inatoa operation, kwa sababu nataka wewe unamwakilisha rais. Sasa siwezi kusema ni siri, we have a scarcity. Tumepeleka kwenye taratibu za bajeti za Kimbundu ili watusaidie kuleta watumishi ili
Weka hapa kuna kituo cha kuwa na
yes.
Kazi nzuri.